Kwa majina yangu naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, nikiwa katika viwanja hivi vya Kirumi kama mgeni rasmi wa shughuli ya leo ya maadhimisho ya Nane Nane kwa kata hii ya Bukabwa na kijiji hiki cha Kirumi. Kama tunavyojua, sikukuu ya Nane Nane inalenga hasa maonyesho ya bidhaa na vifaa au na pembejeo ambazo zinatumika kwenye kilimo. Na leo tunaona hayo yamefanyika ndani ya viwanja hivi vya Kirumi. Wakulima wanaopatikana maeneo haya wameweza kuleta mazao yanayotokana na shughuli za kilimo wanazozifanya. Lakini tumeona Nyihita Agro Consultants kama washauri na wenye pembejeo za kusaidia kwenye masuala ya kilimo wameweza kuleta vifaa vyao ili kuwafundisha wakulima namna ya kulima kilimo chenye tija. Kwa hiyo leo kwangu binafsi kwanza nimefurahi kwamba ni kwa mara ya kwanza kwa kijiji hiki tunafanya maadhimisho haya ya Nane Nane kwenye viwanja hivi. Lakini si hilo tu. Sasa kutokana na hiki kilichofanyika, naamini kuna baadhi ya watu ambao wamepata elimu ya kuweza kuwasaidia juu ya kilimo bora. Mimi binafsi kama mwekezaji pia katika kata hii ya Bukabwa, kijiji cha Kirumi, ni wito wangu kwa wakulima wote waendelee kujitokeza kuhakikisha kwamba wanajifunza namna bora ya kilimo ambayo itawasaidia kuweza kupata au kuvuna mazao yenye tija. Tumeona hapa kuna wataalamu wapo, lakini serikali yetu ina wataalamu kila kata na kila kijiji. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kupitia Wizara ya Kilimo kutupa vifaa vya utambuzi wa ardhi inayofaa kwa matumizi bora ya kilimo. Kwa misingi hiyo, ni wito wangu sasa kwa wakulima waweze kuwatumia hawa wataalamu wa kilimo kuweza kutusaidia kwenye maeneo yetu ambayo tunafanya shughuli za kilimo, tuweze kupima udongo, lakini pia kupata ushauri ni aina gani ya zao ambalo linafaa kwenye ardhi ile, ili tusipoteze muda au wakati kulima mazao ambayo pengine hayawezi kustawi kwenye aina hiyo ya udongo ambao utakuwa haujathibitishwa kitaalamu. Lakini sambamba na hilo, nisisitize pia wakulima hawa, hata kabla ya wakulima wataalamu hawa kuwafikia, wengine waendelee kutumia mbolea zetu za mboji, lakini mbolea ambazo zinatokana na vile vinyesi vya ng'ombe. Hii itatusaidia kustawisha au kuboresha maeneo yetu na ardhi yetu iweze kufaa kwa ajili ya kilimo. Na fikiri hili si geni, kwa sababu pia hata mashuleni huko kwenye level ya shule za misingi tuliweza kujifunza science scheme na tukafundishwa aina ya mbolea ambazo tunaweza kutengeneza sisi wenyewe zikatufaa. Baada ya kusema hayo, mimi nipongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, na sisi vijana wake tuko sambamba, tunaendelea kujitahidi kuzifanya kazi kama jinsi ambavyo anaelekeza na namna ya kutekeleza ilani yetu ya chama juu ya shughuli za maendeleo.